Yaani kusema ukweli, katika wanawake ambao nimekutana nao na watafanya nionge vitu vyangu mpaka nivimalize. Ah, ni wewe. Yaani kusema ukweli, by the way, unajua kunifurahisha. Na kwa niaba yako nataka niongee Kihindi kwa niaba yako, na niruhusu?
Ongea tu, hamna shida.
Sisi watu weusi tumesoma sana. Jadu jadu mama, jadu mere zinda kiye jadu tarina Hindi ya kweta mama pie. Yaani kusema kweli mimi nakupenda, yani ngoja tuachane na masiara. Yaani kusema kweli mimi nakuelewa. Na kama ikitokea umeshikwa shida ya aina yoyote, mbu wamekung'ata usiku, dawa ya mbu nitaleta. Ngoja niongee vitu vya maana, mbu sio vitu vya maana. Yaani imetokea labda umepata tatizo lolote, mimi nitahusika pale.
Hamna shida.
Yaani wewe kwa changamoto nini hizi? Mi fresh nitakuwa na kuna nilia.
Ah.
Sema hapo najiuliza kwa nini umenipenda. Watu kuna dada mmoja nilimpata nikamwambia ni Zaina, akaniambia kwamba oh kaka, kwa rangi yako chukua kibali halmashauri. Mimi rangi yangu.
Hamna, mimi nimekupenda kama ulivyo.
Eti nitaharibu huko. Umenipenda mimi kweli nilivyo?
Eh, nakupenda tu.
Kuna mtu anakupigia simu nani?
Sijali. Dada yangu huyu, ngoja nimpokelee.
Ongea naye sawa sawa.
Eh, halo dada.
Tafuta.
Eh, unasemaje? Hii we acha tu, anaumwa nini tena? Hii, he Mungu wangu, inahitajika shilingi ngapi dada?
Kuna kama uko ni wa matatizo.
200,000. Eh, ngoja kwanza nakupigia sasa hivi nakutumia. Haya, najua nini mpenzi wangu?
Ah, yani ni tofauti nadhani. Wewe kwa nini umkatie simu? Ungemruhusu ukaongea naye tu hapa hapo, usikatie watu simu. Sasa unasikia hapa kuna mtu kanipigia simu hapa, ngoja niwahi simu mara moja afu.
Eh, mambo ya familia tena. Wewe umesema shida yangu yote nikwambie.
Sasa wewe dada anakupigia simu unamkatia simu maana yake ni nini?
Eh, kuna shida nyumbani inahitajika 200,000 kwa hiyo.
Hata kama ni wewe tumependana sasa hivi majina sijakujua hujanijua 200,000. Wewe mshenzi.
Eh.